Leo nilipotea kidogo, mambo ni mengi, muda ndio kidogo, muda ni mchache kabisa, lakini mambo ni mengi. Oh, sahi niko Garissa, nilisafiri leo nikaenda Garissa, lakini tena narudi kesho hiyo. Yeah. I travel to Nairobi. This time lazima nijaribu nitembelee Senior Dave. So the reason why I'm here, I just want to brief Ndolo's budget. Even though tulimtumania kidogo ile tulikuwa nayo, lakini najua haitamtosha. Bado wanataka usaidizi sana. Mwenye akona kazi, mimi hakuna kazi naweza pea Ndolo. Ndolo nilikuwa naweza tu nimpea kazi ya KDF, police, lakini kulingana na wengine naye sioni. Miaka yake pia imepita. Because kichwa yake angejua inayo KDF. Hata KDF hakuangi mkali vile. KDF yani wale watu wanakuanga discipline. Hmm? Sio kama Tom. Tom ni, kuna wengine wanapata kazi through back door. Hawafuatilii ile training ambayo watu wanapitia. Unajikuta tu amepata hiyo kazi. Ndio maana unaona Tom ana behave hivi. So I want to talk about the approach. Penye Ndolo aliingia pale na vitu ambayo alibeba na alianguka wapi. So unajua kuna vitu zingine mtu anaweza fanya ama anaweza fanya, na ukiangalia ama ukiwatch, ukisoma akili yake ni kama kitu ambayo imepangiwa, ende wewe ndio ufanye hivi, kwa hivi watu watakuonea huruma. That's not the approach of how you should approach someone, people to give you money. You should just come in a normal way. Eh? Hata kama umefungiwa nyumba, unakuja tu in a normal way. Ni pesa tulikutumana ile tulikuwa nayo. Lakini you need to approach people in a normal way. Sasa ukikuja uko na mchanga, umebeba nguo hapa, hizo nguo ulitoa na wapi? Okay, nimeelewa ulisema ulitolewa nguo. Kwani hiyo nyumba ilikuwa tu empty ama ile siku Mama Miriam na Mama Stella alienda na nguo vitu zako zote? Okay, it's fine. But the approach was not well planned. Ni kama mtu hata mtu mwenye anaona video yako ya for the first time anasema hawa watu wamepanga hii kitu. Dave najua Dave yako ni mtu ambaye ako na sympathy sana. Lakini Ndolo need to arudi chini. Akuwe mwenye ana sometimes you need to withdraw hasira. Hasira mingi ni haisaidii. Mm? Unafaa upunguze hasira. Hasira itakupeleka mahali ingine ambayo hata wewe siku moja na tena hasira itaweka ukose kazi. Utakosa kazi juu ya hasira. Utakosana na wengine hata mahali utapata kazi, utakosana na wengine juu ya hasira ndogo ndogo. Kwanza kama unataka kufanya kazi na watu, kwanza lazima uzoee kuna jokes. Watu wanga wana joke. Sasa lazima uzoee. Hii dunia lazima uzoee jokes. Like yesterday, Fred was just joking. Wewe umechukua serious hadi unataka kutoa vita. Mm? So hasira lazima upunguze kama unataka usaidizi. Mm? Mtu anaweza kuenjoy, anakuambia oh, kama hivi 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 uko hivi hivi hivi. Huyu mwenye unatoa nayo vita ndio mtu ambaye anaweza kukusaidia. So wewe you need upunguze hasira. Punguza nini? Hasira, utakuwa mtu mzuri. Kazi nayo utapata, na usichague kazi maanake hauna maelekeo sahihi. Do any job utapata. Otherwise, let's meet the next episode.